Ndugu zangu, mimi nianze kama walivyoanza waliopita kabla yangu. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, na leo hii ametujalia uhai, akatuongezea na nguvu. Hivi ninavyozungumza na nyinyi, kuna wenzetu bado wapo hai, lakini wamenyimwa nguvu, nikiwa na maana hawawezi kutembea hata hatua moja. Lakini kuna wenzetu hapa ninapomalizia kusema neno hili, wao ndio wanatuaga dunia. Kwa hiyo mimi na nyinyi tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na uhai, na leo tumeweza kukutana hapa. Lakini uzuri zaidi, na nyinyi ni mashahidi, nyinyi ni wasomi. Sasa hivi hakuna msomi asiyekuwa na simu kubwa ama asiyekuwa updated, wenyewe mnasema. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia nchi yetu kuwa na amani na utulivu. Jana nilikuwa napitia makala moja, kuna nchi moja iko huku North Africa, wanategemea kufanya uchaguzi tarehe 29. Hali yao sio nzuri, amani na utulivu umepotea. Lakini yapo maeneo mengine nyinyi mnafahamu, sasa hivi amani na utulivu katika nchi haupo, sio wanawake, sio vijana, sio watoto wanauawa, wengine wanajaribu kutafuta hifadhi ya kuondoka katika maeneo hayo. Kwa hiyo sisi tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Tanzania tumeendelea kuwa nchi ya amani, umoja na upendo. Mpigieni makofi Samia Suluhu Hassan. Shukrani zangu za pili, ndugu zangu, mimi nizipeleke kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mama mpenda wasomi wa Kitanzania. Leo nilikuwa na jambo naye na kupeni siri, na katika maongezi yetu aliniambia kwamba anafahamu na kuja Dodoma tutakuwa na mahafali ya vijana wa vyuo na vyuo vikuu, lakini sio tu Dodoma, mahafali haya ya vyuo na vyuo vikuu yakiendelea na maeneo mengine. Nimeona Morogoro nao wana mahafali, nimeona kule Kusini Unguja nao wana mahafali, nimeona mkoa wa mjini Tabora na maeneo mengineo. Mimi nimeyaona. Kwa hiyo yeye anatambua kwamba tunakuja kufanya mahafali na mimi nitakuwa mgeni rasmi hapa katika mkoa wa Dodoma. Na amenitaka niwaambieni wasomi nyote nchini kupitia seneti ya mkoa wa Dodoma, naomba niyasome kama yalivyo, kuwa anatutegemea na tutambue kuwa sisi sio taifa la kesho, bali ni taifa la sasa na kesho. Anawategemeeni sana. Baada ya kutoa salamu hizo, sasa na mimi nichukue nafasi hii kuwapongezeni sana viongozi wa seneti ya Dodoma, viongozi wa matawi ya vyuo vyote vya mkoa wa Dodoma, mkiongozwa na mwenyekiti wenu Jackson Muganyizi, kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya ndani ya mkoa wa Dodoma. Uzuri mmejitambua kwamba nyinyi sasa ndio mji wa Tanzania, na unapoizungumza mikoa mingine maana yake unazungumza mikoani. Hivyo nataka niwaambieni ndugu zangu wa Dodoma, nyinyi ndio mpo mjini. Dar es Salaam nako ni mkoani kama mikoa mingine. Hongereni kwa kuheshimisha makao makuu ya nchi, serikali na chama. Hongereni sana viongozi wenzangu wa seneti ya Dodoma. Nataka niweke furaha yangu wazi kabisa ya nyinyi kukubali mimi niwe mgeni wenu, mgeni rasmi. Kwenye risala yenu mmenishukuru mimi kwa kukubali ombi lenu, mimi sijakubali ombi lenu. Nakumbuka seneti ya mkoa wa Dodoma mlitaka kufanya mahafali yenu tarehe 1 mwezi huu. Uongo uongo?
Mlivyokuja ofisini kwangu, nakumbuka tarehe 28 siku 29, nikawaambieni kwamba nimesikia seneti ya mkoa wa Dodoma mnataka kufanya mahafali. Na mimi ndugu zangu wasomi wa mkoa wa Dodoma sijakutana nao kwa muda mrefu, nadhani sijawahi kukutana nao. Ningependa niwe mgeni rasmi katika shughuli yenu, na ninyi bila ajizi mkaridhia mimi leo niwe mgeni rasmi. Nakushukuruni sana ndugu zangu wa Dodoma, na nimefurahi kwamba nimekuja katika shughuli hii na waona wasomi wamependeza, wasomi wamefana. Nikupongezeni na wasomi wote wa mkoa wa Dodoma. Sasa ndugu zangu, niende kwenye lengo ambalo limetukutanisha hapa. Nafahamu leo tumekutana ili kuweza kuwaaga ndugu zetu ambao wao mwaka huu wanatarajia kumaliza mafunzo yao katika ngazi mbalimbali. Hapa nikiwa na maana wale wanaosoma stashahada na wale wanaosoma shahada. Hongereni sana kwa kuweza kupambana, na nafahamu mmepambana katika hali mbalimbali mpaka leo mmeweza kufika mwisho wa mafunzo yenu. Sapu, wakati mwingine mlikuwa mkikaa na njaa, kuna wakati hamkuwa mkilala vizuri, lakini kuna muda mligombana hata na walimu wenu, ama niseme mlitofautiana kimawazo hata na walimu wenu, ila mliyavumilia na mkaweza leo kwamba mnakwenda kumaliza vizuri. Hongereni sana.